Huku taifa likiendelea kusajili ongezeko la visa vya maambukizi ya corona, Wakenya wengi bado wanaonekana kukaidi maagizo ya kujilinda dhidi ya virusi hivyo. Upekuzi wetu kwenye mitaa kadhaa katika kaunti ya Nairobi umeonyesha mapuuza ya wengi. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ijumaa mchana katikati mwa jiji, taswira ni kama hii. Wakenya wameweka kando masharti ya Wizara ya Afya ya kujilinda, baadhi wakiwa hawavai maski, lakini wengi tuliowanasa kwenye kamera walikuwa wameweka maski zao kidevuni. Afisa huyu wa trafiki pia anajiweka hatarini, kwani anafungua milango ya magari kadhaa anayokamata bila ya kuosha mkono wala kutia kieuzi, bila ya kujua hali ya aliyeshika mlango kabla yake. Abiria wengi wanaosafiri hawaoshi mikono. Hii ni licha ya maeneo hayo kutengwa kwa shughuli hiyo. Ni maeneo machache tu ambapo tulishuhudia wahudumu wa matatu na abiria wakifuata maagizo. Barabarani tunakumbana na haya. Baadhi ya wahudumu wa matatu wakibeba abiria zaidi kinyume na maagizo, wachezaji karata nao wakiwa mstari wa mbele kukusanyika katikati mwa jiji. Ni hali ambayo tunashuhudia katika mitaa ya Mwiki, Kayole na Donholm. Wakazi hapa wanaendelea na maisha kama kawaida bila ya kujali yanayojiri kila uchao.
Nilizingatia vigezo vilivyo ama masharti yaliyowekwa na serikali, lakini kwa kipindi fulani nikaona isaidii, sababu ninapatana na watu wengi, nashika vyuma hapa kama nilivyokuambia. Sasa mi ni garage mechanic, nashika chuma sijui, na bila shaka nasahau najishika uso ama mapua.
Tungekuwa tunaona kila mahali kuna hiyo madaktari wako mahali stationary, wanapima watu, wanapima wengine. Sasa tukisikia hizi figures tunajua wenyewe kuna hiyo mambo ya kupimwa, lakini sasa kwa saa hii tunaona tu ni sere tu inaendelea.
Katika mtaa wa Kangemi tunapata mechi ikiendelea. Mashabiki wamefika katika uwanja ulioko hapa, lakini wengi wao hawazingatii masharti. Sokoni wachuuzi wamerejelea biashara kama kawaida, wakiketi miongoni mwa mamia ya watu bila ya kujilinda. Hapa hakuna maeneo ya kuosha mikono, lakini kulingana na baadhi ya Wakenya, tabia za wanasiasa kutozingatia masharti na sakata ya mamilioni ya fedha katika halmashauri ya ununuzi wa dawa KEMSA imechangia hali.
Kitu wa kwanza wangesimamisha hii mikutano ya siasa, ndio hiyo mambo ya social gathering at least isikuwe.
The weakest link in terms of our fight against COVID-19, it is individual responsibility. That is our weakest single link, because what we are trying to do is to balance so that we do not close institutions. We don't want to close the economy.
Waziri Kagwe akisema jukumu sasa limesalia tu kwa kila Mkenya mzalendo kufanya jukumu lake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.